Ilikuwa ni hamu yangu kubwa kwa kipindi kirefu sana kupata nafasi tena ya kuionyesha Tanzania mimi ni nani katika sura ya boxing. Nafahamu kurudi kwangu ni habari njema kwa watu fulani, lakini pia ni habari mbaya kwa watu fulani. Ni habari njema kwa sababu watu walikuwa na hamu ya kuona lini nitapigana tena, lakini ni habari mbaya ni kwamba kwa sababu kuna watu walikuwa hawataki kuniona nikipigana tena. Sasa nawaambia pole, kwa sababu hizi ndio akili za majinias. Ukipigana na vita na watu wa Mogadishu, matokeo yanabadilika pale ambapo hautarajii. Kwa hivyo nitapigana tarehe 16 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na nitamlaza mtoto wa mtu vizuri tu, kwa sababu naamini timu yangu, naamini uwezo wangu, naamini makocha ambao niko nao na vision zao, na kila ambacho kinawezwa na watu wengine sisi pia tunakiweza. Kwa hivyo hiyo inanipa imani kubwa ya kuona tutafanya kitu kikubwa siku hiyo. Kwa hivyo tunaomba Watanzania, washabiki wawekeze nguvu zao katika siku hiyo ya tarehe 16 na hamu ya kuionyesha hii Tanzania kwamba Hassan Mwakinyo ndio moyo wa boxing wa Tanzania. Nikishafika mahali nikisema nimetundika gloves itakuwa biashara imeisha, lakini kwa sasa niko hai na uwezo wa kujipambania, na pamoja na nguvu ya watu niliokuwa nao bado naweza kuendelea kufanya makubwa. Kuna mtu mmoja alisema kulingana na changamoto zinazoendelea sasa boxing ya Tanzania itakuwa imekufa. Nikamwambia haiwezi kufa kwa sababu tupo wenye boxing na tupo na watu ambao wanaipenda boxing ambayo kwa namna moja au nyingine, mfano wa Camel Oil, waweza kuwapigia hodi na wakakupokea kulingana na heshima kubwa ambayo unayo katika jamii na sura ya nchi yako. Kwa hivyo siku nitakayokata tamaa ya kushindwa kuvipigania vita vyangu ni siku ambayo Sharifu Muhammad Hashim atasema bwana, msiba wa Mwakinyo utapelekwa Mnyanjani, ndio itakuwa mwisho wa kuonekana katika karia yangu au sura ya boxing.